You be safe, be careful 'cause you own my heart. Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako.
Kiukweli Prosper,
Karibu Basi.
sijui nikuelezeje. Kuna wakati nikiwa na wewe naona muda hauendi, na kuna wakati napopata nafasi muda wangu unakuwa ni mchache, ila sio siri, nimefall in love. Kama kupenda ni uchizi, acha niwe chizi wa kwanza kwako. Nakupenda.
Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Ukimya wako unaashiria nini?
Njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi. Tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi. Hey, baby.
Mama, nimetoka chumbani kwa Lunai na sijamkuta. Na nimejaribu kupiga simu yake haipatikani kabisa.
Atakuwa wapi usiku wote huu? Jamani, mbona nipo wasiwasi?
Kiukweli kwa wakati huu hata mimi sifahamu. Kiukweli hata mimi sina uhakika wowote. Ingalikuwa ni mchana ningehisi yuko kwa dada Rachel. Na sijui mpaka muda huu atakuwa yuko wapi.
Afadhali kijana wangu kuwasili. Maana hapa tulipo mpaka muda huu hatuelewi mdogo wako yuko wapi. Yaani ananipa wasiwasi sana. Na ukiangalia hali yake kiafya haiko sawa. Yaani nazidi kuchanganyikiwa kabisa, huyu mtoto azidi kunivuruga.
Kwenye status yako usisahau
Pole.
kunipa nafasi.
Asante.
Haya yote nimesababisha mimi. Laiti ningekusikiliza, yasingetokea haya.
Usijali. Huu sio muda wa kuweza kulaumiana. Na nikafanya na nikaharibu. Cha msingi ni kuweza kuangalia namna gani naweza kukufikisha kwenu salama. Lakini nahofia pindi watapokuuliza ulikuwa na nani utawajibuje?
Oh, kuhusu hilo usijali. Nitajua namna ya kucheza na akili zao.
Kweli?
Yeah.
Basi sawa. Wacha nikuaishe.
Tukikosa njia twende pole pole. Oh, uni moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari.
Mama, hebu punguza pressure. Na wala unahitaji kuwa na hofu. Binti yako atapatikana tu.
Kivipi kama atakuwa yupo kwa dada yake Lecho? Na itakuwaje huko alipo kama yuko salama binti yangu? Ukiangalia sasa ni usiku alafu yule ni mtoto wa kike ujue.
Unaweza kutuambia unatoka wapi usiku huu?
Nilikuwa kwa Darecho.
Eti ulikuwa kwa Darecho. Huyo dada yako Lecho mwenyewe ametoka kutuambia kwamba ulikuwa huko nyumbani. Yaani hapa sasa ndo nataka kuanza kuamini maneno ya jirani. Haya wewe Lameck na Remi. Nyie ndio kwa mnamtetea huyu? Haya leo hiki kiko wapi?
Ronaina, nakuuliza kwa mara nyingine. Unatoka wapi usiku huu na ulikuwa na nani? Sasa leo ndio utakwenda kunionyesha huyo mpumbavu mwenzio anayekupa kiburi na anayekufanya unakuwa jeuri hapa nyumbani na unakuja usiku mpaka sasa hivi. Unaingia, yani unaingia muda unaotaka, si ndio? Nani? Leo tuondoke mama. Tunakuja sasa hivi.
Sawa. Nategemea kupata habari njema. Vipi? Amefanikiwa kumtaja huyo mpumbavu mwenzie?
Hapana mama. Bado amekuwa mkaidi na hajaonyesha ushirikiano wowote ule. Yaani sijui kapewa nini na yule mpumbavu. Yaani sielewi mpaka sasa hivi. Yaani
Sawa. Lemi na Ronaina, mnaweza kwenda kulala. Lameck baki na maongezi na wewe.
Okay. Good night, ma'am.
And you, see you tomorrow.
Mama, najua nimekukwaza sana kiasi ambacho nimeshindwa kutimiza majukumu ambayo ulinikabidhi au uliniachia kwa ajili ya wadogo zangu. Nipo ridhaa kwa chochote kile. Nipo ridhaa kwa adhabu yoyote ile ambayo utahitaji kuniadhibu mama. Lakini mwisho wa yote nahitaji msamaha wako mama.
Mimi sio kuhukumu wewe, ila yupo kuhukumu. Ufuate maagizo ya SMS ya babako.
Inawezekanaje mama? Na mbona imekuwa ghafla kiasi hichi?
Hapana, huu sio muda wa maswali tena.
Sawa mama, nimekuelewa. Sipo hapa kwa ajili ya kukupinga.
Morning, bro.
Morning, how are you?
I'm good. And you?
Yeah, and me I'm good. It's very very fine. So, but now listen me my young sister. Naelewa ya kwamba ulikuwa unajiandaa kwenda shule, si ndio?
Ndio.
Okay. Sasa basi iko hivi. Inabidi usitishe kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Na haitakiwi uendelee na jukumu lolote kwa muda huu, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa shule nyingine kuanzia sasa hivi.
Ha, kaka. Ni tatizo gani ambalo lilotokea mpaka linapelekea sisi kuhamishwa shule?
Hakuna tatizo wala hakuna shida. Na alikwambia nani mtu kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka kuwe na tatizo? Hiyo knowledge ulitoa wapi wewe?
Lakini sina mimi na Remi.
Mpumbavu mkubwa. Unahisi Lemi ni mpuuzi mpuuzi kama wewe, eh? Lemi anajielewa, Lemi anapiga kitabu. Alafu kwa nini kila linapokuja swala la maendeleo yako wewe unakuwa ni mtu wa kudadisi muda wote? Eh? Yaani kila kitu unachoambiwa mpaka udadisi. Wewe ni mtoto aina gani wewe? Ushaelewa? Unahama mwenyewe. Na tena usichokijua unaenda kuishi boarding. Sasa tuone upuuzi ambao unatufanyia huku kama utaenda waletee na wale kule. Wakunyooshe na mishavu yako hiyo, unatoa mdomo tu.
Mbona kila kitu mimi tu?
Aha. Unataka kujua ni kwa nini ni wewe? Yaani unataka kujua yaani kwa nini ni wewe kila siku, si ndio? Lonaina. Usitake tuongee sana. Unajua ulichokifanya jana usiku. So no reason, no question. Nisikilize. Utafanya kama nilivyokuambia. Utafuata maelekezo kama yalivyotolewa. Unanielewa?
Sihami mimi shule.
Lonaina!
Shikamoo baba.
Shika yako kama unaona raha. Puuzi mkubwa wewe. Lonaina, unajikuta nani wewe? Mpaka unapinga kakako. Nakuuliza wewe. Naongea na wewe una hivi wewe Lonaina? Eh? Mbona unaleta mambo yako ya ajabu humu ndani? Sikiliza nikwambie. Huyu ni kakako. Lolote atakalosema lazima umfuate. Mimi ndo nimempa mamlaka. Umenielewa? Sikiliza. Jana uliomba ruksa kama unaumwa. Kumbe unatoka hapo humu ndani unaenda kwa mabwana zako. Si ndio hivyo? Wewe shule utahama na utaenda utakaa bodi. Na hapa hautukuta tena. Na hapo tutahama. Sasa sikiliza. Nisikie tena ujinga wewe unaendelea kuongea. Ole wako.
Binti yangu, inapaswa usiwe na hasira kiasi hiko. Unajua yule ni mzazi.
Mama, bado nahitaji malezi yenu, na sio kwamba mimi ni mkaidi. Kosa langu moja lisiwe dosari ya kunihukumu kifungo cha malezi yenu. Bado nahitaji ukaribu wenu mama.
Ni kweli binti yangu, nakuelewa sana hisia zako za upendo wetu kwetu. Inanifanya najisikia fahari sana kuwa mzazi bora kwako. Lakini pia hakuna mzazi anayefurahia kuona mtoto wake anaharibikiwa. Lazima atalichukulia maamuzi hilo jambo.
Kwa hiyo inakupasa kuwa mpole binti yangu na kuwa mwelewa. Ni haki yako nyingine pia ya msingi kupata elimu iliyo bora. Na sio tu elimu, bali ni elimu bora pamoja na malezi bora. Malezi hayo yanatokana kote kwa wazazi wako wote wawili, kutokana na mimi mamako na kwa babako pia.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini hofu kubwa inanitia mashaka ni wale watu ambao naenda kukutana nao, sijawazoea, hamna ndugu, yaani hamna ambaye atakuwa kama na ukaribu na wangu kama nyie mlivyokuwa mna ukaribu na mimi.
Binti yangu, kumbuka pia elimu ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Hapa duniani ili uweze kuheshimiwa, uweze kupata heshima na kila mtu, lazima uwe na elimu. Pia hivyo hivyo ukumbuke kuwa elimu sio njia sahihi kwamba kusema uepukane na umaskini. Unaweza ukawa na elimu lakini ukishindwa kuitumia vizuri unaweza ukawa maskini vile vile. Ndio maana tumeweza kukupa njia bora kabisa ambayo ni silaha tosha hapa duniani, ambayo ni elimu. Sasa kwa hiyo mwanangu, nilikuwa naomba uipokee silaha hii kwa mikono miwili ili iweze kuja kusaidia katika maisha yako.
Mama, bado nahitaji malezi yenu, na sio kwamba mimi ni mkaidi. Kosa langu moja lisiwe dosari ya kunihukumu kifungu cha malezi yenu. Bado nahitaji ukaribu wenu mama.
Mwanangu, watu unaokutana nao huko ni watu ni wale wale, kwa sababu hakuna jipya. Ambao watu unaokutana nao mwanzo ni ndio wanakuwa tofauti, unaokutana nao mwanzo na sasa hivi tofauti. Lakini ni vizuri pia kujifunza kutokana na watu wapya.
Nimekuelewa mama, lakini mama, hofu kubwa inayoingia moyoni mwangu ni wale watu ambao nitaenda kukaa nao kule, sijawazoea, hamna cha ndugu, hamna cha marafiki, na sijui kama nitaipata amani kama nilikuwa naipata kwenu mama.
Sio kila siku kutana na sura zile zile ulizozizoea. Inabidi ubadilishe sura ili uweze kujifunza, uweze kuingiza kitu kipya katika kichwa chako. Unajua huwa nakuamini sana mwanangu.
Sawa mama, nipo tayari.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Oh, umi moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Hello ndege wangu, urukaye angani nyakati za usiku, na kuomba utue kwenye mti wenye andalio la kiota chenye kinda mmoja ndani yake, asubiriaye malisho ya chakula chenye ladha misili ya asali mbichi uilambapo kiganjani.
Wewe ni giza,
Uendeaje na hali, kipepeo wangu wa ubani?
bila mwanga wako, naomba uwe karibu nami basi.
Simba wangu, hali yangu ni kama yako tu, Ila nahofia kukuacha peke yako katikati ya jangwa lenye upepo na kimbunga chenye kubeba hatima ya safari yetu kuweza kufika nchi ya ahadi. Nakuomba usiwe mpweke wala usidhoofike kwa ukosefu wa maji na kiu yako kuwa yenye uhitaji na shauku ya kufika kilele kwenye maziwa na asali mbichi uitakayo.
Tukikosa njia twende pole pole. Moyo
Naelewa walidi wangu, moyo wangu mweupe, nikutakie kila la heri juu ya masomo yako, na sihitaji kukuona ukizofika wala ukisinyaa, bali nahitaji kuona ukiweza kustawi zaidi na kuweza kumea na kuchanua katika uwanda wa ardhi yenye rutuba ya elimu. Na kuomba uipokee na chonde usiache iende zake, kwani elimu bila daftari huisha bila habari.
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani. Uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Tukikosa njia twende pole pole.
Oh, ni moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Siku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Tukikosa njia twende pole pole.
Pole pole, ni moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Tukikosa njia twende pole pole. Moyo.